Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole Ally Kamwe pamoja na mke wake Ally Kamwe, ambaye tunafahamu Ally Kamwe kaoa hata mwezi haujaisha, lakini Juma Lokole amekuja na habari mpya kabisa kushtua. Anasema kwamba hii ndoa tayari imekufa. Ally Kamwe kamuwasha mke wake talaka 3. Ya mambo ni mazito sana ise. Juma Lokole anasema kwisha kabisa, kama huna app basi unakosa mengi. Hakikisha una app na bando la kutosha. Binti kapigwa talaka 3 mpaka makaburi ya kwao. Anasema mambo ni makubwa. Kadumu kwenye ndoa ndani ya wiki 3 tu. Kadumu kwenye ndoa ndani ya wiki 3 tu. Huyo ni Juma Lokole. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Huyu anasema nilitaka nishangae, yani mapenzi ya miezi 3 yadumu. Anasema yadumu kwenye ndoa. Huyo by the way ni Karima Story. So maana yake walikuwa kwenye mahusiano ndani ya miezi 3 akafunga ndoa. So hapa Karima Story anasema nilitaka nishangae, mahusiano ya miezi 3 yadumu kwenye ndoa, wapi na wapi? Huyu hapa kaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba Karima Story, mimi bebi wangu tulikaa kwenye mahusiano mwezi mmoja, nao tupo mwaka wa 5. Huyu anasema shida mjini mambo mengi, na hasa ndoa za mastani kazi sana kudumu. Huyu anasema kumbuka hao wasanii mambo ni mengi. Huyu anasema mwanaume mwenyewe Ally Kamwe, hii ndoa alifunga kwa ajili ya kumkomesha labda ex wake. Huyu anasema kwamba mimi nilikaa wiki 2 tu, nipo ndoani kwa mwaka wa 8 sasa. Huyu anasema sasa ex wa Ally Kamwe anacheka kwa dharau. Huyu anasema kumbe huwa mnafurahia anguko la watu. Huyu anasema kwamba udangaji tu. Mnataka mkazane miaka 6 ndo mje mfunge ndoa. Anasema kwamba huyu haujui kuwa, kama mnakuwa mnamkosea Mungu. Huyu anasema kwamba ndo hapo sasa na chanzo cha ndoa kuvunjika na yule jamaa aliyelia sana siku yake ya ndoa. Huyu anasema kwamba sio kigezo cha kuvunjika ndoa bwana. Tena Ally Kamwe anaongea sana na pia anaonekana ni anagubu. Huyu anasema zandani joka la kibisa. Anasema ndio maana kwenye ile shughuli walililiana wenyewe kwa wenyewe. Huyu anasema Zuchu kapewa 3, kazi kataa, kang'ang'ania hapo hapo. So maoni ya watu kwa Karima Story kwenye hii comment ya Karima Story replies zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema kwamba hata mimi nilimlilia Mungu, mama alinitumia kama daraja sasa hivi, kwamba hata mimi nilimlilia Mungu maana alinitumia kama daraja sasa hivi sina jina, sitasahau pale Wanyama Hoteli na kuambia kipindi yupo Azam, na kuambia mara kaenda Yanga. Juma Lokole sijui huyu ni ndo ex wake Ally Kamwe. Haya, huyu anasema kwamba inawezekana kudumu my dear. Bora huyo miezi 3, mimi mwenzie mwezi mmoja mahusiano. Mtu kanioa chapo hajapoteza muda na nipo mpaka leo mwaka wa 7 huu, alhamdulillah. Kila kitu kinawezekana, sema sijui imekuwaje kwao, siwezi kuchangia chochote maana ndoa zina mambo mengi. So watu hapa replies kwa Karima Story kusema kwamba alijua tu hii ndoa lazima itavunjika kwa sababu walikaa kwenye mahusiano miezi 3 tu. Huyu anasema miezi 3 mbona nyingi sana kipenzi. Wengine tumeletewa posa na hatujawahi date even a single day, lakini tupo kwenye ndoa miaka tele na mapenzi mazito alhamdulillah. Watu wana mambo yao mengi wanayofanya wanayofanya kuwaachanisha kwa Waarabu. Binti anachaguliwa mume na hakuna muda wa kutoka pamoja, lakini wanazaa hadi wanazeeka. Okay. Huyu anasema kwamba Asima hakwenda kwao bure. So watu wanamlaumu yule mchekeshaji Asima kwamba Itakuwa ndo kafanya yake. Huyu anasema kwamba jamani, hata hina haijaisha vizuri, kwamba hata hina haijaisha vizuri, jambo limekwisha. Kaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba jamani, tunachofanyiwa huko Manchester United ni udhalilishaji. Okay. Huyu anasema kwamba akasema kuachana mapema 76,000. Ally Kamwe anaonekana anagubu sana, hakuna mwanamke anayeweza vumilia hilo. Huyu anasema kwamba Kapo Bize na Leonardo, watu wa Muamanda, kwamba watu wanamuamanda mke. Huyu anasema kwamba hii itafanya tusiwaamini wasemaji aisee. Tujifunze kuwaombea watu mema jamani, sio kushangilia matatizo, hapana. Kwa sababu kwamba heli ya Kobis Kikala alikaa muda mrefu golini. Kwa sababu kwamba hata mimi hata ningelikuwa ni mimi, mtu anasifia pisi mitandaoni kutwa nzima, hata muda wa kunijunja hana. Huyu anasema bora kaweke emoji ya kucheka, huyu atakuwa ex ni. Huyu anasema sio poa kuwaombea watu mabaya. Huyu anasema kwamba yule jamaa alilia sana kwenye harusi, ndiyo kavunja ndoa. Yule jamaa alilia sana kwenye harusi ndiyo kavunja ndoa. Kuna mchizi alilia sana kwenye harusi nini? Huyu hapa sema umeniwahi. Yeye anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba olewa na kabila zote lakini sio Mpare. Huyu anasema Mchaga je? Huyu anasema olewa Msambaa Mpare, kimbia dada. So hapa nadhani kuonyesha kwamba ukiolewa na Msambaa au Mpare, hapo hakuna ndoa. Huyu anasema kwamba ndoa zina wenyewe jamani. Ngoja nisogeze mbele kwanza swala la ndoa. Mganga wake sio tapeli. Tumuombe Mungu sana atuondolee hayo majini mashetani yanayovunja ndoa, pia husuda za wachawi zisitupate inshallah. Kwa kweli kizazi hiki kuhusu ndoa tunapitia mengi sana. Ndoa zinavunjika, watu wanabaki single, na kama wamezaa watoto basi unakuwa mzigo, anatwishwa single mother. So ndo hivyo.